Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kwa tulikuwa tunazungumzia habari ya husnul khatima, mwisho mwema kwa mtu kuondoka katika dunia hii. Tukaelezea kabla kwamba kwa baadhi ya watu wengine mlikuwa hampo, kwamba husnul khatima, mwisho mwema, mtu anaondoka duniani anakufa, laysa almaqsud minhu an tamuta wa anta fi almasjid au ala sijadati as-salah au tamuta walmushaf baina yadayk. Yani si lazima mwisho mwema uwe mtu amefuka amekufa katika sala, yuko msikitini au yuko katika sujada yake katika kusali, au anakufa na uko na msahafu mkononi, au yuko katika Maka, labbaik allahumma labbaik, katika ihram zake. Hizi baadhi ya watu wanaopata, yani Mwenyezi Mungu anawatunikia kama vitu kama hivi vya kheri, mtu akafia kwa vitu hivyo, taban khair ala khair. Lakini sasa si kwamba lazima iwe hivyo ndo mtu akafa mtu wa peponi na kinyume chake mtu wa motoni, la abadan. Faqad mata khairul bariya, mbora viumbe vote amekufa sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala firashi, nyumbani kwake katika godoro lake, khairul bariya. Angelipo yeye hilo jambo hilo heshima kwamba mtu afe katika hali kama hizi. Wakadhalika mata Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, khalifa wa mwanzo. Abu Bakar Siddiq amekufa, wa huwa khairu sahaba, mbora wa sahaba. Ikipimwa imani ya masahaba wote na watu wote na imani ya Abu Bakar moja, basi ingezidi uzito imani ya mtu mmoja. Khairu sahaba katika masahaba wote Abu Bakar Siddiq, na yeye kadhalika mata ala firashi, katika godoro lake. Husnu khatima, mwisho mwema, wa antamuta, ufe, wa anta bari'un min ashirk, uko mbali na shirki. Siku zote kauli ya Allahu wahidun ahad la ilaha illa Allah, man qala la ilaha illa Allah, hiyo alama ya kwamba dakhala aljanna, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yule kauli yake ya mwisho itapokuwa akisema la ilaha illa Allah, basi ndio ataingia peponi. Naam. Na husn khatima ni mtu anapokufa, antamuta alinsan wa huwa bari'un min ashirk, yuko mbali na ushirikina. Ama watu wenye kupenda kufanya mambo ya ushirikina haya, anaweza kafa mushrik asione pepo, jua sala zake na ibada zake na kusoma Qurani kwake na naam, anaweza akawa mshirikina, anamshirikisha Mwenyezi Mungu na kuamini mambo ya uchawi na mambo ya kuroga na mambo haya yakamtoa nje ya nini kabisa, akawa watu walio miongoni mwa waliokufa katika ushirikina, akawa mtu wa motoni, waliyadhu billah. Husn khatima an tamuta wa anta bari'un min an-nifaq, unaondoka duniani na wewe uko mbali na unafiki, kwa sababu tunajua anna almunafiqina fi darki al-asfal min an-nar, katika shimo la mwisho kabisa la chini kabisa la motoni. Husn khatima an tamuta, unakufa duniani unaondoka, na usio ukaleta leta mambo mapya mapya yasiokuwa katika dini ukaongeza ongeza ukatia katika dini, na hali dini mshakamilika. Pia haitakikani hivyo. Husn khatima an tamuta wa anta ala sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, unakufa na wewe unafuata sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile alivyosema Mwenyezi Mungu Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, waambia Muhammad waumini kwamba ikiwa nyinyi mnampenda Allah, mapenzi ya Allah yanasababisha wewe kuridhika nawe na kwenda peponi, au sio? Mtapata mapenzi ya Allah. In kuntum tuhibbuna Allah, basi Mwenyezi Mungu anataka hivi, waambie wafuasi wako, qul in kuntum tuhibbuna Allah fa basi fattabi'uni, nifuateni mimi. Njia ya kufikia kwenye mapenzi ya Allah, ittiba'u sunnati, kufuata sunna yangu. Fattabi'uni, nini result yake? Yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah na atakughfirieni dhambi zenu. Mnapata yote double, mnapata mapenzi na ghufran min Allah, na hii yote kufanya itibaa li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Husnul khatima anaipata yule mtu ambaye anayefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akishindwa basi anaona uchungu kutekeleza baadhi ya mambo kwa udhaifu wake, lakini anaipenda sunna ya Mtume. Yani sunna ya Mtume inasema kwamba nini? La yu'minu ahadukum hata yakuna hawahu taban lima jitu bihi, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu hatoamini hasa mpaka iwe nini, mapenzi yake kila kitu chake kiwe kinakwenda sambamba na yale nilokuja nayo, na yale nilokuja nayo. Na kwa hivyo mambo mengi ya kuiga wasiokuwa Waislamu ukaweka mbele ukaacha sunna ya Mtume, imepitiwa na wakati, hai achana nayo, hii si lazima, hii sunna, hii nini. Hapo ndo unapoanza kuingia katika nini, katika kutoka nje ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kivazi cha mtu mmoja katika mambo muhimu sana kwamba kajulikana huyu kweli anaipenda sunna ya Mtume. Hebu niambie, utakuta mtu kavaa masuruali vipande, anamenyoa panki na mwendo wake anavyokwenda na mafulana bila ya mkono na nini. Hebu niambie, kweli anaipenda sunna Mtume? Vijana kama hao na suruali zimeshuka chini sijui na nini, hebu niambie sunna gani? Hebu niambie kweli yako, mtu kama yule anaondokea duniani kwa hali kama ile, tokea jana yake mpaka tazama, na kafunga sijui singa na mavidani sijui kila aina mikato ya manywele ambayo iliyokatazwa na Mtume. Sasa haniambia huyo mtu kweli anapenda sunna Mtume kweli? Kwa hivyo unapokufa ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, huyo mtu inakuwa anapata radhi za Mwenyezi Mungu. Naam, husnul khatima an tamuta wa anta khafifu alhaml min dima'i almuslimin. Husnul khatima, unakufa unaondoka duniani na hali unakuwa wewe mwepesi, huna mizigo mizito ya damu ya Waislamu, mali za Waislamu, heshima za Waislamu, huna dhulma juu ya watu Waislamu wenzako, bali ukitekeleza haki ya Allah iliyokuwa juu yako na ukitekeleza haki ya Allah katika ibada anazotaka Mwenyezi Mungu utekeleze. Hii ndio husnul khatima. Na kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika Qur'ani kwamba anapata msaada kutoka kwa malaika. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale ambao waliosema Mola wetu ni Allah, yani man qala la ilaha illa Allah. Innal ladhina qalu, hakika wale waliosema rabbuna Allah, maana nini? Waliosema la ilaha illa Allah, thumma istaqamu, ikisha wakasimama katika njia ya siratu mustaqim, wakatekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Hii ndio maana ya istiqama, kama alivyosema Mtume sasa katika hadithi alipouliza sahaba akaambia qul la ilaha illa Allah thumma istaqim, sema la ilaha illa Allah thumma istaqim. Qul amantu billah, astaghfirullah, qul amantu billah thumma istaqim. Mambo mawili tu, al-iman la ilaha illa Allah, asio thumma istiqama. Istiqama maana yake nini? Utekelezaji wote uliokuja katika Qur'ani na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hichi fanya, hichi fanya, hichi fanya, tekeleza, hichi sifanye, hichi sifanye, hichi sifanye, jiepushe nacho.
Ndio taa yenyewe. Na kumtii Mwenyezi Mungu ni kupitia njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yuti rasula faqad ataa Allah, anamtii Mtume amemtii Mwenyezi Mungu, au sio? Waatiu Allah waatiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Allah na Mtume na watu wenye amri juu yenu, sawa. Na hapa tunaona kwamba kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kusababisha wewe kuwa katika kheri kubwa sana. Utaiona mwenyewe namna gani Mwenyezi Mungu anajalia malaika kukuhimiza katika mambo ya kheri na kukuthibitisha katika jambo hili. Hata katika hii aya, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wakati wa kutoka roho, tatanazzalu alaihimul malaika, wanashukia malaika, alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, msihuzunike. Kwanza anabashiria kwa unamuona yeye hawezi kusema, lakini unaona uso wa bashasha, unaona furaha katika uso wake, na huko anakata roho pale, hayupo na wewe. Wewe utamwambia babu, sasa vipi zile dola milioni 2 tuzifanye nini? Sasa basi na nyumba vipi tuiuze au tugawe tufanye? Hata kusikieni, kaeni na dunia yenu. Mimi pesa zenu nazungumza shilingi milioni 50, sio kitu gani, sio nyumba, gari yangu, haya yote wala sinayo mimi sasa. Yale nilikuwa nayo kwa mazuri huko. Hebu niambie, anataka gari ya Rolls Royce hapa ama gari ya Pajero au nini? Na hali kuna huko unachokifikiria tu unakipata, unapotaka kwenda unashtukia mshafika. Tafute gari na petroli na petroli. Kwa hivyo dunia kama kwamba nakwambieni mimi sasa hivi nacheka na bashiri wa pepo, nyinyi zungumzeni na dunia yenu, wala mimi sijali. Ndio maana yake, sio? Tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu, usiogope, usiogope, manake huko unakokwenda kuzuri. Wala tahzanu, msihuzunike, hayo mliowacha Mwenyezi Mungu atayatengeneza. Msihuzunike watoto, nenda katika starehe huko, wake zako nenda na mahunueni huko, kitu gani unachokitaka? Nyumba, nenda kastarehe kwenye kasri huko. Basi muda barzakh, muda huu wa barzakh katika kaburi, baina nini kuondoka duniani na kufika peponi. Hii barzakh yako unaweza ukaijalia ni pepo yako, unaweza ukajalia ni moto wako kutokana na vitendo vyako. Adhabu na hii haya inaanza toka hayati barzakhia kwenye kaburi. Na wallahi muumin ambaye anastahili pepo haoni sekunde moja tabu katika kaburi lake insha Allah. Madha ametengeneza mambo yake, amejipangia uzuri, kafikiria siku ya kusimama mbele ya Mola, akajitayarisha, akapania kwa ajili ya kufanya kheri. La wallahi hataona tabu, hataona tabu yule ambaye aliyepotea hajui anakwenda wapi, aliyopotea alikuwa hajui anakwenda wapi. Kuna kisa kimoja kidogo sana, mtu amekufa baada ya kufanya amali zake mbaya, akafa, alafu akisha akatiwa peponi, akawa anatafuta sahibu zake, sahibu zangu wako wapi? Hakuna hata mmoja kule motoni. Anauliza sahibu zake wako wapi? Hebu niambie, huyu mtu katika hali gani? Hata marafiki su walikuwa nao duniani wote wamesha nini, hawapo pamoja naye. Huyu mtu anakaa anauliza uliza, wale rafiki zangu nilikuwa nao wako wapi? Basi huyu mtu anatafuta wenzake wale waliokuwa kihuni pamoja, wakifanya mambo ya maasi pamoja. Aksaru qissatin hazina, kisa kifupi sana cha kuhuzunisha. Na waindama dhahab, anasema huyu mtu kisa chake anaelezea, indama dhahabtu ila jahannam, nilipokwenda motoni, lam yajid ashabi, sijaona, hajaona sahibu zake. Fasala anhum, huyu mtu aliuliza, fasala anhum, akauliza wako wapi rafiki zangu? Faqalu lahu, wakamwambia tabu jamian baada mautika, Baada ya kufa wewe ukamta motoni, wao wote wametubu, Mwenyezi Mungu amewapeleka peponi. Wote wametubu, wamepeleka peponi, kabaki yeye peke yake motoni. Wenzi wote wamewacha mkono. Tabu jamian, baada ya kufa kwako tu wakatubu, wamepata darsa. Sasa ndo hapo tena anajuta, anakumbuka yale maneno katika Qurani, laitani lam attakhidh fulanan khalila, yaleti nisingechukua fulani kuwa ndo nini, ndo kudwa kwangu mie, ndo godfather anasema, sijui ndo nani, kwamba kila ndo cheniamrisha ndo nimfuate. La wallahi, tumia akili yako ufate, uwe katika taa daiman, ili upate kupata husnul khatima. Na husnul khatima bisaraha, husnul khatima kama mtu hayupo katika taa daiman na kutekeleza sala zake na ibada zake na akafanya mema yale alikuwa yamemwajibikia, basi bila shaka hataipata husnul khatima kwa urahisi. Lazima awe katika kufanya kheri na kuomba dua siku zote, amumjalie Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema. Awe naomba aseme katika dua zake, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin rabbi inni kulli dhunub wa anta al-afu al-ghafur la ilaha illa anta subhanak inni tubtu ilaik wa inni min al-muslimin fatub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Dua yote nitakuomba naombe, la ilaha illa Allah wa astaghfirullah li dhanbi wa lilmu'minina wal mu'minat rabbi ighfir li wa li ummati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam maghfiratan amma warhamni warham ummata nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahmatan amma rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin Allahumma arzuqna husna al-khatima wal qabul. Asome dua aliyosoma Nabii Isa katika kumwomba Mwenyezi Mungu, in tuadhibna, kule kasema in tuadhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum wa tarhamhum fa innaka antal azizul hakim. Ukiwaadhibisha waja wako, ukiwasamehe basi wewe ndio mwenye uwezo wa kila jambo na mwenye hikma. Rabbana in tuadhibna fa inna ibaduk, unabadilisha dua ukasema kama kwamba unaomba wewe, Rabbana in tuadhibna, kama utatuadhibisha sisi, fa inna ibaduk. Unyenyekevu hali kama hii, kama utatuadhibisha sisi waja wako, sisi waja wako, una uwezo wa kufanya chochote, si umempa haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio? Na huku unaleta ule unyenyekevu wa hali ya juu na kuomba tauba, in tuadhibna fa inna ibaduk wa in taghfir lana fa innaka antal aziz alhakim. Wallahi ziko dua nyingi nzuri nzuri, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, birahmatika nastaghith, tunategemea utusaidie. Kwa nini? Kwa rehema zako. Naam, faghithna waabdil sayiatina hasanat, badilisha sayiati zetu ziwe hasanat. Na dua nyingi kama alivyosema, anta walii fi dunya wal akhirah tawaffani musliman walhiqni bisalihin, nifishe kwa Muislamu na niunganishe pamoja na watu wema, niwe pamoja nao. Na dua watu wengi sana wanaomba Allahumma rzuqni qabla almauti tauba, niruzuku kabla kufa nipate toba kutoka kwako. Wa inda almauti shahada, na wakati wa kutoka roho niweze kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa ba'da almauti janna, na baada ya kufa niruzuku nipate janna. Allahumma rzuqni husna alkhatima wal qabul. Allahumma thabbitni inda suali almalakain, pia unaweza kuomba nithibitishe wakati nilipoulizwa na malaika wawili masuala. Allahumma inni a'udhu bika min fitani dunya, na hili pia muhimu, najikinga kwako na mitihani ya dunia mingi sana ambayo inaweza kumpeleka mtu kwenye kufuru. Allahumma inni a'udhu bika min fitani dunya, Allahumma inni a'udhu bika min fitani dunya, najikinga kwako na fitna za duniani na mitihani ya duniani ya kuweza kukufurisha. Allahumma inni a'udhu bika min fitani dunya. Allahumma qawi imanana Tujalie imani zetu ziwe na nguvu, ziwe nzito. Wawahid kalimatana, najalie kalima letu neno moja tu la la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Wansurna ala adaika, na tunusuru dhidi ya maadui zako wasioitaka dini hii na kutaka kutoa katika Uislamu tu tuingie katika kufur. Min adaika adai din, na hao ndio maadui wa dini. Kwa hivyo Allahumma arhamna warham mautana wa mauta almuslimina jamian birahmatika wa fadlika wa mannika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.